Must go aliamua ku attack Uhunye pale Eldoret jana. Haro.
Hello.
Amemwambia mambo ya affordable housing alishindwa. Mambo ya kusomesha watoto alishindwa. Amesahau alikuwa na hiyo hiyo serikali moja hiyo hiyo.
Nataka msikie, Uhuru alishindwa kusomesha watoto wetu.
Si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu?
Yeye akakuja kuua hawa watoto, aliwaua kuwaua. Akasema wapigwe marisasi za miguu.
Hiyo serikali moja alikuwa na yeye huko huko. Sasa ndo anakuja hapa anajifanya ati, na kwanza hii mambo ya kutuambia ati tafuteni sera, unafikiria tu kwa kutafuta sera? Hmm?
Mpango na sera na ajenda na maono.
Hii mambo ya kuja kutuambia ati tafuteni sera sera, we are going to vote against you. Naenda kukutoa bwana.
Watu opposition walikuwa washa kujibu kitambo na hii maneno na agenda. Agenda yetu sisi watu opposition ni wewe uende Sugoi. Hivyo tu, agenda yetu ni wewe kuenda Sugoi. Hakuna kitu ingine.
Wacha nimwambie, agenda yetu ni yeye aende nyumbani. Hey, William Ruto was elected president on the back of a slogan. Alikuwa anaenda tu akiimba "Bottom up hustler, bottom up hustler." Sisi tunakuja tukisema Ruto one term, Ruto one term, Ruto one term. Tutoke draw.
My Lord, I wonder.
Wacha kushinda umetuambia hapa mambo ya kutafuta sera sera. Sera gani? Hebu sikieni huyu jamaa.
Mpango na sera na ajenda na maono, hata akili.
We track record yenye ume nini umerekodi nini record yenye umevunja kabisa ni stealing left, right and center. Eh? Wewe unaenda nyumbani bana. Wacha kutuambia hapa mambo ya masera masera. Tunaenda kukutoa wewe ni tamu ni jamu.
Sisi tunakuja tukisema Ruto one term, Ruto one term, Ruto one term.
Hmm? Hakuna majibu ingine unaweza pewa kupita hiyo. Ni wewe tu tunakupeleka Sugoi kwa ballot next year. Nyumbani asubuhi na mapema sana. So ukiambia watu wa Eldoret ati wao waambie walete sera yenu, sijui walete nini, tushakwambia.
Na ajenda na maono, hata akili hawana kabisa bana. Wale ni mafala sana.
Ukitaka kujua Kasongo amefinyika, ameenda kwa campaign kwao. Ameenda kwa campaign kwao juu anajua atapata ka crowd kana kaka maana kafeed hiyo ego yake asikie, "Oh, I'm still important, I'm pend." Unapendwa wapi? Na nani? Hata huko kwenyu bado ni one term. Ka crowd bado kalikuwa kadogo, kuna angle zingine ukiona tu unaweza chekelea huyo mzee.
Musikuwe na wasiwasi.
Alafu tell me why every time, this is how I know Kasongo is panicking. Ile panic anaingianga akianza kutaja ex wake Uhuru.
Guy, anyway.
How are you in a new marriage? You're supposed to be pleasing your wife. You're supposed to be doing everything right. Ukiblunder, ukikosa kudeliver, unaanza kublame ex wako. Sasa ex wako anaingilia wapi? 4 years down the line, you're still singing Uhuru's name. Surely Kasongo. That is the yani, in other words anasema the education sector is not working because of Uhuru. I am an the SHA. Hizo pesa zote zimeibwa. Unajua sasa tuko na list ya beneficiaries zako na kampuni zako zote. So you want to just tell us everything is going wrong in this country because of Uhuru Muigai Kenyatta. 4 years down the line.
Na huyo sponsor wenu alishindwa, affordable housing alishindwa, universal health coverage alishindwa, mambo ya kusomesha watoto wetu alishindwa. Sasa amewatuma ati mkuje mujaribu mimi. Mimi nataka niwaambie, kabla hamujakuja, tafuteni sera.
Mi nataka niambie Kasongo, heshimu Uhuru Kenyatta. Kila wakati unaenda Eldoret, ni kuongea mbaya kuhusu Uhuru Kenyatta. Badala uambie watu umefanyia watu nini, kila wakati unapanua mdomo ni Uhuru Kenyatta sponsor yao. Ni machungu gani uko nayo na Uhuru Kenyatta? Na mbona ukiwa pande zingine wewe uongelee Uhuru Kenyatta, lakini ukienda tu Eldoret, Kwa kabila yako unaongelea Uhuru Kenyatta.
Mama yangu, game over.
Hiyo ni incitement, Kasongo.
Ingia.
Hiyo ni incitement. Kwa sababu hatujakuona ukiongelea Uhuru mahali pengine, lakini ukienda tu Eldoret unaambia watu kuhusu Uhuru Kenyatta. Heshimu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sio nyanya yako.
Wacheni waambie, Kinara alikuwa kule Eldoret, na akiwa kule Eldoret alichoma.
Mama yangu, game over.
Wacha nikuambie, it is ni home ground yake, lakini alienda huko kuchoma.
Kwenye uwanja wake kaingia sasa.
Alienda huko akaanguka na Uhuru. Uhuru akasema Uhuru ndio sponsor wa United Opposition. Hapo naye alichoma, Uhuru sio sponsor. Ile ingine alisema kuna ile mambo mingi Rigathi Gachagua alisema. Alisema mazee, watu wangu na walilia. Hiyo mambo Gachagua alisema ni ya uongo na msimwamini. Ile ingine alilia nayo pale, alilia na watu wa huko Kalenjin Nation. Akawaambia around 1.5 million people, they have not taken the ID and they have not registered as a voters come 2027. So huko amewalilia mpaka akawaongelesha na lugha ya mama ili waende wakachukua ID.
Tunajua tuko kwa season ya campaign, period ya campaign. Lakini sasa for example, mradi kikupiga kwa mvua, ukikuwa huko kwa mvua, utaambia nini watu? Hello. Yaani sijawahi sahau Polycarp Igathe alikuwa anaosha watu choo last election period. Na saa hii kuna mwingine huko Western anataka kuwa MP. Anaenda kwa matanga mpaka anapikia watu ugali. Unajua vile ugali ya matanga zinakuanga kubwa. Kwanza Western watu wanakula ugali. Mtatuonyesha mambo.
Pale kwa Kipchoge iko contractor. Nimeambia afanye 24/7. Pale 64 pia nimeleta contractor kuanzia jana. Aendelee na kujenga hiyo stadium vile vile. Alafu sisi tutapokea wageni.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
CS for Interior. Ile time unasema any person ama any public servant ata participate kwa kuita President Kasongo ama kwa kusema one term atakuwa fired. Our public servant ndo wenye payslip holders, god damn it. Hawa ndo wamefinywa makende. Hawa ndo wanakatwa housing levy. Hawa ndo wampigwa higher taxation. Then unataka kuforce Kasongo down their throat. Hapana.
Mama yangu.
Sasa huyu tutamweka wapi jameni? Huyu tutamclassify wapi jameni? Hii Kenya siko na maneno. Huyu sasa, huyu jamaa sasa ako one term, mama huyu ako two term. Kwa sababu akifanya hivi ama afanye akifanya hivi, huyu jamaa huyu si ataleta confusion jameni. Ama tumweke tu one term. Sasa moja ndio iko full. Naona moja ndio iko, mkono moja ndio iko full. Huyu si ataleta confusion. Acha tumweke one term.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Tumweke tu one term. Saa zingine saa itabidi tu aulizwe, unapenda nani kati ya Kasongo na Sifuna? Juu sasa huyu sasa huwezi ajua kama ako two term ama ako one term. Juu sasa hii confusion itabidi saa yeye ajiongelelee.
Hello. Uninyunyuzie maji.
Machaji na manyonyo saizi usiku saa hii pale Homa Bay. Ni kama Gladys Wanga amepanic mtu wangu. Anapiga kampeni hadi usiku wewe. Nasikia amepatia wasee do mbaya. Yaani ni kama wanataka ile nini ya Linda Mwananchi wazee isifanyike. Sasa wamepanic. Tangu lini ushaisikia mwanasiasa anapiga shughuli usiku? Bwana nakwambia ni mwecheche jo. Kwani wanaogopa nini? Usiku.
Umeona wapumbavu wengine wenye hawatumii kichwa, kina Peter Opondo Kaluma, mbunge wa Homa Bay. Nasikia ukijidai bwana Opondo Kaluma ati hatuwezi ingia Homa Bay.
Nataka nikwambie Sifuna ni tsunami. Sifuna ni tsunami. Tutaingia huko.
Enough is enough and we are going to take the bull by its horns. Bwana Uhuru Muigai Kenyatta, please wachana na kijana yetu Raymond Omollo. You have been planning, orchestrating war against the Luo community, ndio PS Raymond Omollo aonekane mbaya na imekushinda. You tried this nonsense in Kisumu and Ray outplayed you, outsmarted you. Wakati ulikuwa usha prepare watu na arrows, mishale, umehire watu through Onyonka from Kisii, you have equipped your own goons with weapons. Ray akakab hiyo situation and that thing never happened. Now again it is set for Homa Bay. You are still trying to come up with again the same same plan, the same same way. Unakuja naye ushapanga goons wewe. Alafu unataka kusema ati watu wa Homa Bay ndio wamepiga watu wako. You want to inflict pain on the Luo people of Homa Bay. Wewe kwenyu hapo in your own compound. That is where the oath was taken. Your father in your compound, do you know it is where the oath against Luos were taken and other communities? The oath was taken direct in the middle of your own compound.
Nataka nikwambie Sifuna ni tsunami. Sifuna ni tsunami. Tutaingia huko. Na nimuombe Bwana Kanja, Inspector General mkuu, wewe utaamua vile unataka tufanye biashara ya siasa Kenya. Sisi tukienda Homa Bay, kitu yoyote ifanyike Homa Bay, tutaanza kufunga. Tutaomba Riggy G afunge Mount Kenya, hamutakanyaga huko. Tutaomba Kalonzo afunge Eastern, hamutakanyaga huko. Tutaomba Matiang'i afunge Kisii na Kuria, hamutakanyaga huko.
Watu wa Bulima, nani ataongelesha Kindiki? Nani ataongelesha Kindiki? Uliona Simba Arati aliambia huyu nani, huyu Kindiki live live. Either alikuwa anamsomea kama kijana ya shamba boy, kijana huyu wa kulima na kukamua ng'ombe kwa mtu alikuwa anamwambia lazima utoke hiyo chama ya UDA kama unataka DP, ukuje pande yetu ya ODM. Na vile Riggy G alimwambia, wacha nikwambie, huyu jamaa ataona moto hata kuliko Riggy G. Nakwambia ukweli. Na ndio uamini hii mambo yote si maongeo ya Simba Arati. We know William Ruto. Hii yote ni mchoro ya William Ruto. Si unasikia hata bado alicongratulate nani Mutuse. Vile si wanaume wengi wanaweza wakafanya hiyo kazi Mutuse alifanya. Sasa alafu na ulimuona William Ruto kwa TV akisema mimi sikuwa hapo. Wabunge ndio waliona wamuimpeach na wakaenda mpaka Ruto ile karata anachezanga my friend. Niliwaambia Ruto si ati ni siasa anajua, but anakuchezea rough. Unajuanga rough. Rough hivi. Sasa wacha hivi Kindiki nikwambie. Huyu Simba Arati, unaona alikuwa anakufanya nini? Alikuwa anakuweka kidole ya kati kwa macho hivi live. Kindiki beta mapema. Heri ndugu yako anakugojea the other side. Kwa sababu hapa utasaidika. Believe me you. Or believe Gachagua, if not I myself.
Sasa hii ni mtu ya kupewa kazi, ni mfanyikazi, hawezi ongea.
Yes sir. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni soprano si soprano. Ni aibu si aibu.
Mama, mama, mama. Yeah. Oya. Sasa usiseme.
Yaani mmefungua chiwawa